Ni kama Young Africans wamesema unyonge sasa basi, na wameamua kujibu lile swala linalomuhusu Damaro Mohamed Kamara, na hii ni kupitia kwa Ali Shaban Kamwe akiweka taswira ya mambo takriban manne ambayo alitarajia kuona wachambuzi tayari wameanza kuyafanyia kazi, lakini haya yalitokea kwenye press conference iliyofanywa na Simba Sports Club, ambayo press conference hiyo ilikuwa na mambo takriban sita. Naomba niyanukuu hapa. Sakata la mchezaji Mohamed Damaro, tumepokea hukumu kwa mujibu wa Ali Kamwe aliyoyainisha. Anasema sakata la mchezaji Mohamed Kamara, tumepokea hukumu kama sheria na hadhi, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, lakini hukumu haijajibu hoja zetu za msingi, hivyo tunaandika kuomba review, na baada ya hapo tunaenda mahakama ya usuluhishi CAS, na pia tutaenda FIFA kuomba wafanye uchunguzi wa jambo hili. Jambo la pili, Ino Loemba ni mchezaji wa Simba aliyefanyiwa scouting na kamati ya usajili ya Simba, kisha Jayrutty akalipa fedha za usajili kama mkataba unavyoelekeza. Loemba hajacheza mechi ya Azam sababu ndio amerejea kutoka kwenye majeruhi. Sio rahisi mwalimu kupa nafasi mchezaji aliyetoka majeruhi kwenye mechi yenye intensity kama ile. Elie Mpanzu alikuwa anaumwa lakini amesafiri leo kwenda Arusha. Kama afya yake itakuwa sawa anaweza kucheza mechi ya TRA. Swala la kugoma ni uzushi tu. Mpanzu ni kati wachezaji wenye nidhamu kubwa na hawezi kugoma wakati ana mkataba na Simba mpaka Septemba mwaka huu. Mwekezaji Mo Dewji ameomba kujenga uwanja kwenye eneo letu la Bunju. Swala hilo lipo kwenye bodi ya wadhamini, lakini punde litakuja kwenye bodi ya wakurugenzi tulichakate. Jayrutty ni mzabuni wa Simba wa vifaa vya michezo, kila mwaka atatoa bilioni 1 za ujenzi wa uwanja. Tukae naye tuone plani yake. Lakini swali la sita ni swala la uamuzi, siwezi kuliongelea kwa sababu kwa kanuni haziruhusu hilo. Hilo swala tulilifanyia kazi kwa kuwasilisha mamlaka husika, ili ni waombe mashabiki wawe watulivu. NB, kama press hii imekupita, ingia YouTube ya channel ya Simba utaiona. Haya ni maneno ya Ali Shaban Kamwe aliyozungumza, I mean ya Ahmed Ali aliyoyainisha kwenye press yao. Lakini kubwa zaidi ambacho kimetrendi ni sakata la Damaro Mohamed Kamara, na hapo ndipo ambapo Ali Kamwe amedhani mashabiki wa club, I mean, waandishi wa habari na wachambuzi wanastahili kufanya haya yafuatayo. Nilitegemea mpaka sasa hivi waandishi wa habari wachambuzi wangekuwa wameshafanya yafuatayo. Moja, kupiga simu TFF kudhibitisha kama ni kweli taasisi hii ya mpira nchini ndiyo ilikwenda uhamiaji kumwombea uraia mchezaji Kibu Denis. Mbili, kupiga simu idara ya uhamiaji na kuuliza kama taratibu za nchi yetu zinaruhusu taasisi kumwombea mtu uraia wa Tanzania kwa sababu ya mpira. Tatu, nilitegemea arudi TFF kuuliza ilikuwaje mchezaji wa Simba Kibu Denis alicheza ligi kuu Mbeya City na Simba akiwa binadamu ambaye hana uraia Free State. Kanuni gani ilitumika kuruhusu hili? Nilitegemea waandishi na wachambuzi waulize tena wizara husika, ni kweli Tanzania anaweza kuishi mtu akafanya kazi kama mchezaji akiwa ana uraia wa taifa lolote? Nchi inawategemea sana waandishi wa habari, tafadhali msituangushe. Haya ni maneno ya Ali Shaban Kamwe ambaye ameweka taswira. Ni kama kuna uhakika fulani hivi ambao unaendelea kutafutwa taratibu taratibu. Kuna namna ambavyo sasa watu wanaanza kuchonganisha kwa Kibu Denis na kwa Damaro, lakini mimi nadhani kwangu mimi swala la Damaro Mohamed Kamara linastahili kubaki wazi. Linastahili kubaki wazi ili lisiunganishwe na mtu mwingine, kwa sababu ni case study ambayo ni tofauti na Kibu Denis, ni tofauti na mtu mwingine. Kwa sababu Kibu Denis pamoja na hayo alishakaa nchini kwa kiwango kikubwa sana. Huyu alikuwa anatokea kwenye kambi za wakimbizi. So yeye ni mchezaji ambaye ana kitu tofauti kabisa na kitu ambacho kipo kwa Damaro Mohamed Kamara. So hata majibu ambayo unaweza ukaenda kuyauliza yanaweza asisaidie sana kwenye hii kesi ya Damaro Mohamed Kamara ambayo inahitaji yeye alipataje uraia, hatuulizi amechezaje ligi na usajili wake ulikamilishwa vipi, kama kuna baadhi ya vitu ambavyo havikukamilika. Hilo ndo swali la kimsingi. Wewe unaonaje? Kuna kesi ya msingi hapa? Niandikie hapo chini kwenye comment, nitajisikia vizuri sana nikiona comment yako. Asante na uwe na ufuatiliaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea, and bye bye.